Kawaida hapa ni taarifa.com na tunakuwa tunakudondoshia zile story ambazo kama kawaida zinakupo ziko update zaidi, na kama bado hujasubscribe unaweza kusubscribe ili kuweza kupata notification. Ikiwa ni saa chache baada ya mama mzazi msanii maarufu wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuanika kuwa mzee Abdul Juma ambaye wengi wanamjua kama baba mzazi wa Diamond si baba mzazi wa Diamond, kwani wakati wanaingia kwenye mahusiano tayari alikuwa na ujauzito wa mwanamuziki huyo. Basi mzee Abduli naye amejibu mapigo. So tumsikilize alichokisema mzee Abduli. Amesema kwamba sasa hivi inabidi msiniite baba Diamond, mniite mzee Abduli peke yake. Kama alivyoongea mama, na mimi najibu kwa ufupi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa baba mlezi, nimepata thawabu hata kama ni kidogo. Kwa alivyozungumza leo najisikia faraja moyoni mwangu, sababu nilikuwa najiuliza kwa nini nikihitaji kitu na kosa alafu wengine wanapata. Kumbe walikuwa wamekaa na mtoto wake, wamepanga mambo yao, na leo napata jibu kamili kwamba mimi sio baba mzazi, ni baba mlezi. Kwa hiyo atakuwa Diamond Platnumz sio Nasibu Abdul, akitumia jina langu nitamshtaki. Lakini upande wa Queen Darleen, kama yeye atakuwa tayari kubaki na mimi kama baba yake, nipo tayari. Diamond tumeachana, asitumie tena jina langu, nitabaki kuwa baba mlezi, alichokisema. Lakini ameongezea kwamba leo Watanzania wamejua kwa nini nilikuwa sipati misaada, kwa sababu sio muhusika. Lakini alichofeli huyu mama ni jambo moja tu. Mimi nimeishi naye tangu mwanzo, akawa mjamzito, nikalea mpaka nampeleka hospitali, anakwenda kujifungua, nimelea mtoto mpaka tukaja kugombana akiwa form 1, lakini leo ametoa kauli kama hizo, inaonekana walikaa wakapanga na mtoto wake wafanye hivyo. Mama Diamond hakuwa na mahusiano mengine. Kimsingi mimba ya kwanza tulitoa mpaka nikauza mkanda wangu wa deki ili tukatoe mimba ile. Baadaye tukafanya tena, ndipo akapata ujauzito wa Diamond. Kumbe nilikuwa napigwa picha za kudhalilishwa, na mimi nazungumza kwamba Diamond Platnumz sio mwanangu, sihusiki naye na sipo kwenye familia yao. Mtoto agombaniwi, hata mpaka wa nyumba augombaniwi. Kama sio riziki yako achana nacho. Najua kama asingekuwa na pesa yasingetokea haya, pengine kwa sababu anajiona hatokufa. Wamenivunjia adabu. Kama ni mambo ya kifamilia wangeniita tungeyamaliza. Kumbe ndiyo maana nilikuwa nababaishwa. Diamond alizaliwa hospitali ya Amana, nilihusika mwanzo mpaka mwisho, malezi na kila kitu, lakini hii ni kiburi cha pesa. Bahati nzuri Diamond hajawahi kunisaidia chochote. Nina maisha yangu, napata kidogo kinanitosha. Wakamwonyeshe kaburi la baba yake, basi kama atamfanya Queen Darleen ni mfanyakazi wake sawa tu, amesema mzee Abduli. Bi Sandra amefunguka hayo leo kupitia kipindi cha Mashamsham kinachoruka kupitia Wasafi FM baada ya kupigiwa simu live kufuatia mahojiano wa Ricardo Momo ambaye ameeleza kuwa ni kaka yake na Diamond, kwani wanashare baba mmoja ambaye anaitwa Salum Idi Nyange ambaye kwa sasa hivi ni marehemu kwa sasa. So moja ya story ambayo ndio hiyo hapo imeweza kudondokea katika siku ya leo. So kama hujasubscribe, subscribe taarifa.com kuweza kupata update mbalimbali, na endelea kuitazama taarifa.com kwa ajili ya kuweza kudondosha zile taarifa ambazo kwa namna moja nyingine unakuwa uzijui, lakini hata kama unazijua basi tunakuwa tunakuletea in deep zaidi.